Naam, msikilizaji na mtazamaji wetu wa Radio Maria Tanzania, kama ndo kwanza unaungana na sisi, kumbuka bado tupo katika viwanja vya Sabasaba kwenye maonesho ya 49 ya kibiashara kimataifa. Na kama tulivyokuambia, tunapita katika mabanda mbalimbali hapa kwenye kikosi hiki jeshi la polisi kuweza kuona, kupata elimu ya yale ambayo yapo hapa. Hapa tupo kwenye hili banda ama idara inaitwa Bohari. Hapa panahusika na utoaji wa vyeo mbalimbali ambavyo tunaviona askari wetu wakiwa wamebeba mabegani mwao, wamewekewa mabegani, ni kipi na namna gani ambavyo vyeo hivi vinapatikana. Basi nipo na mtaalamu hapa, atajitambulisha jina lake na baada ya hapo atatupitisha kuanzia cheo kimoja baada ya kingine. Karibu sana.
Asante sana. Asante sana. Naitwa Mkaguzi Zakayo Matei, nipo Kamisheni ya Fedha na Logistics, kikosi cha Bohari Kuu. Mbele yenu tumekuja maonesho haya Sabasaba, maonesho ya 49 kwa ajili ya kufanya onesho la sare za polisi pamoja na vyeo vyake. Tukianza na vyeo, basi jeshi la polisi lina muundo mkuu wa vyeo vya aina mbili. Aina mbili ndo aina kuu za vyeo hivi vya polisi, kwa maana vyeo vya chini na vyeo vya juu. Tukianza na vyeo vya chini, hapa tutaenda kuona kundi hili tunaloliona hapa ni muundo wa kundi la kwanza, vyeo vya chini kwa jeshi la polisi. Kwenye vyeo hivi tutaanza kuchambua kimoja baada ya kingine, lakini nikija kundi la pili ni hili, kuanzia hapa kwenda hadi huku mwisho. Vyeo hivi ni vyeo vya juu kwa jeshi la polisi. Naomba niende moja kwa moja kwa ajili ya kuonyesha cheo kimoja baada ya kingine, kuanzia kundi la kwanza la cheo cha chini. Vyeo hivi vina rangi tofauti kama tunavyoona. Kuna rangi nyeupe na rangi nyekundu. Hii inaakisi vikosi na matumizi ya sare ambazo zinatumika kwenye vyeo hivi. Tukianza na cheo cha cheupe na hiki chekundu, hivi vyeo viwili vyote vinaitwa koplo wa jeshi la polisi Tanzania. Vyeo vya cheo kinachofuata kinaitwa sergeant wa jeshi la polisi. Ni hivi vyote viwili, chekundu na cheupe. Cheo kinachofuata baada ya sergeant, mtu akitoka sergeant, askari akitoka sergeant anaingia cheo cha tatu kinaitwa staff sergeant wa polisi. Kutoka hapa unateuliwa kuwa sergeant major wa jeshi la polisi. Sergeant major kwa jeshi la polisi anavaa cheo hiki, anaweza akavaa kwenye bega la kulia au mkononi kama saa. Na cheo hiki akiwa ngazi ya wilaya tunaita sergeant major kama jina la cheo lilivyo, lakini akiteuliwa kuwa ngazi ya mkoa tunaongeza hapo R, inaitwa RSM kwa maana Regimental Sergeant Major, ndio kirefu chake cha RSM kwa ngazi ya mkoa, na ndio mteule pekee kwa ngazi ya polisi. Huyu ndio kiunganishi kati ya vyeo vya chini na vyeo vya juu vya jeshi la polisi, na huyu ndo anayesimamia maadili ya jeshi la polisi kwa vyeo vya chini hawa wote. Kundi la pili la vyeo vya jeshi la polisi ni kundi hili la vyeo vya juu kwa jeshi la polisi. Vyeo hivi vinaanza ngazi ya mkaguzi msaidizi wa jeshi la polisi. Kama tunavyoweza kuona, cheo hiki kinaitwa mkaguzi, hiki cheo cha mkaguzi msaidizi wa jeshi la polisi. Vyeo hivi vina rangi tatu. Kuna cheo cha rangi ya kaki, blue na kijani. Kwa hiyo hapa tutaona vinaonyeshwa viwili. Hiki cha kijani tumemvalisha mfano wa afisa yule aliyevaa pale, mkaguzi msaidizi. Kwa ukipanda ukitoka cheo hiki cha mkaguzi msaidizi, basi unaingia cheo cha mkaguzi kamili wa jeshi la polisi. Huyu mkaguzi msaidizi, huyu nyota mbili ambazo tunaziona hapa ni mkaguzi wa jeshi la polisi, si msaidizi tena. Kwa Kwa hiyo amepanda kutoka msaidizi kwenda mkaguzi kamili. Ukitoka cheo hiki cha mkaguzi wa jeshi la polisi, cheo kinachofuata afisa mkaguzi anapanda kwenda cheo cha ngazi ya afisa wa jeshi la polisi, ambayo huyu tunaona hapa nyota tatu. Nyota tatu huyu anaitwa mrakibu msaidizi wa jeshi la polisi. Kama tunavyoona hapa, huyu ni mrakibu msaidizi wa jeshi la polisi. Baada ya cheo hiki, moja kwa moja anapanda kwenda superintendent wa jeshi la polisi, ambapo hapa sasa tunaenda, huyu anaitwa mrakibu wa jeshi la polisi. Huyu alikuwa msaidizi, mrakibu msaidizi, huyu anaitwa mrakibu wa jeshi la polisi. Kwa maana hapa sasa amekuwa mrakibu kamili, si msaidizi tena. Kitoka mrakibu wa jeshi la polisi anaingia cheo hiki kama tunavyoweza kuona, anaitwa mrakibu mwandamizi wa jeshi la polisi. Huyu alikuwa msaidizi, huyu sasa ni mrakibu mwandamizi. Kiingereza tunaita Senior Superintendent of Police. Akitoka hapa mrakibu mwandamizi wa jeshi la polisi anaingia moja kwa moja kwenye cheo cha kamishna msaidizi wa jeshi la polisi. Kama tunavyoona hapa, cheo hiki kinaitwa mrakibu, linaitwa kamishna msaidizi wa jeshi la polisi. Kitoka kamishna msaidizi wa jeshi la polisi tunaingia kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi la polisi. Kama tunavyoona hapa, ni baada ya kutoka kamishna msaidizi anaingia kamishna msaidizi mwandamizi. Kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi la polisi ni huyo ambaye tunamuona hapa. Akitoka hapo anaingia moja kwa moja kuwa naibu kamishna wa jeshi la polisi Tanzania. Kama tunavyoona vyeo vyake ni hivi. Akitoka hapa anaingia kamishna wa jeshi la polisi. Hapa kama tunavyomuona kamishna wa jeshi la polisi, vyeo vyake hivi kama tunavyoviona. Ukitoka hapo sasa huku tunaingia ngazi ya mtu pekee. Afande CPF, kwa maana Inspector General wa jeshi la polisi, vyeo vyake kama tunavyoviona hapa. Vyeo hivi tulivyovipanga kwenye hili bango tumepanga kutokana na mavazi ya kofia yake. Afande CPF au Inspector General wa polisi anavaa kofia kama tunavyoiona, vyeo na kofia yake. Lakini cheo hiki kwa maana naibu kamishna na kamishna wa polisi wanavaa kofia hii hapa hii. Kamishna msaidizi wa jeshi la polisi na kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi la polisi anavaa kofia hii, hao wote wawili. Kitoka hapo unaingia mrakibu na mrakibu mwandamizi, wote wanavaa kofia hii hapa hii. Ukitoka hapo unaingia vyeo hivi vitatu, kwa maana nyota 1, 2 na 3. Huyu mkaguzi msaidizi, mkaguzi na mkaguzi na mrakibu msaidizi, wote wanavaa kofia hii hapa. Baada ya hapo tunaona kofia pekee. Hii kofia ni askari wa kike wa rank wa vyeo vya chini, rank and file tunaita. Hii vyeo vya chini, askari wa kike akiwa ameitwa au anafanya shughuli ya parade au gwaride la kuhitimu mafunzo au sherehe mbalimbali za kijeshi, basi anavaa kofia hii akiwa na mavazi ya blue. Nashukuru sana. Baada ya hapo jeshi la polisi pia tuna fimbo. Fimbo mnaziona hapa, tuna hii fimbo. Hii fimbo inatumika na vyeo vya chini vya jeshi la polisi. Fimbo hii inaitwa walking stick, fimbo ya kutembelea au askari wa vyeo vya chini. Kitoka hapo tutaiona fimbo kwa ajili ya mteule. Hii inaitwa pace stick kwa ajili ya mteule huyu wa cheo hiki, msimamizi mkuu wa maadili kwa ngazi za chini, vyeo vya chini. Tuna mavazi ya jeshi la polisi. Hapo nje tumeonyesha angalau aina mbili na namna ya uvaaji sahihi. Kwa hiyo mavazi hayo ni mavazi sahihi na mavazi hayo ni mavazi sahihi na halali. Kama mnaweza ukaona, tukasogeza hapo kidogo. Tuna mavazi kama tunavyoona.
Vazi hili amevaa mkaguzi msaidizi wa jeshi la polisi, linaitwa Redmed Combat Complete with Cap Jungle Green. Vazi hili ni jipya na sasa tunalitangaza kwamba wananchi waelewe, askari polisi akivaa vazi hili wa cheo chochote, ngazi ya chini na vyeo vya juu, basi ni vazi halali na vazi jipya linalotumika kwa huduma mbalimbali za kipolisi kwa wananchi wa Tanzania. Vazi lile linaitwa la askari wa kike ambaye ni ngazi ya vyeo vya chini. Vazi la juu kwa maana shirt, ile shati inaitwa blouse. Blouse kwa ajili ya askari wa kike tu. Chini suruali inaitwa trouser navy blue, kwa maana suruali ya blue. Hiyo inatumika pia kwa askari wa kike tu, kama tunavyoona vazi lile. Askari akivaa vile basi anafanya kazi aina yoyote ya kazi, kwa maana kazi mbalimbali tunaita general duty. Pia katika maonyesho haya ya 49 tumekuja tuna vikosi vitatu kamisheni hii ya fedha na logistics. Kikosi cha kwanza kinaitwa polisi ujenzi. Hapo tunaonyesha moja kwa moja majengo ya jeshi la polisi ambaye yanajengwa na kikosi chetu cha ujenzi ya serikali na mashirika binafsi. Sambamba na hilo, kwenye hicho kikosi tunatoa elimu, lakini pia tuna wataalamu kwa ajili ya michoro ya majengo mbalimbali. Hivyo tunawasa Watanzania waje moja kwa moja kupata elimu na michoro ya majengo kwa ajili ya nyumba zao binafsi, sio tu shirika wala serikali, mtu binafsi kwa ajili ya kupata ramani yake ya nyumba ya makazi. Bohari, nje ya mavazi na sare kwa ujumla, tuna chuo cha ufundi. Chuo hiki kinatoa masomo ya kozi mbili, kwa maana ushonaji kwa muda mrefu na muda mfupi. Muda mrefu ni miaka 2 na muda mfupi miezi 6. Sambamba na kozi hiyo tunatoa kozi ya useremala. Seremala ni kozi ya muda mrefu kwa muda miaka 2, muda mfupi ni miezi 3. Tupo na kikosi pia cha polisi ufundi. Hapa katika maonesho haya 49 tunanadi chuo chetu cha ufundi magari, kwa maana tunafanya matengenezo ya magari, lakini pia tunafundisha ufundi wenyewe wa magari na udereva pikipiki na magari. Ndugu mtangazaji, kwa maonesho haya 49 kamisheni ya fedha imekuja na hivi vyote nilivyovionyesha. Nashukuru. Karibu tena kamisheni ya fedha na logistics. Asante sana.
Haya, mimi ni kushukuru sana kwa maelezo ambayo umetupatia. Ninaamini mwananchi ambaye anatusikiliza, mwananchi ambaye anatutazama atakuwa anaweza kutofautisha nitakapoona cheo hiki basi ninamaanisha nini. Kwa hiyo tunasema asante sana na tunawatakia ni maonesho mema, na wananchi wanapokuja kupata elimu hapa basi wakapate uelewa zaidi. Asante sana.
Asante, nashukuru. Karibuni tena.
Asante.